Naitwa Advocate Nina Clara Steven Mbura, ninatokea katika kampuni ya Mahali Sokoni. Na katika tuzo hizi za muziki wa Injili wa Tanzania nimesimama kama katibu. Basi kwa ufupi nitawasomea nini hasa nia yetu sisi kama kampuni ya Mahali Sokoni, nini tumeandaa kwa ajili ya kuwapongeza au kuwapa tuzo wanamuziki wote wa Injili Tanzania. Karibuni sana. Nitaanza na utangulizi. Ndugu waandishi wa habari, karibuni sana hapa Oasis Village and Club kwenye mkutano kati ya viongozi wa tuzo muziki wa Injili Tanzania na waandishi wa habari. Ajenda kuu ya mkutano huu ni utambulisho rasmi wa tuzo za muziki wa Injili Tanzania. Tuzo hizi zinatayarishwa na kampuni ya biashara ya Mahali Sokoni kupitia mfumo wake wa maudhui ya kidijitali unaojulikana kama Spring Play. Mfumo huu unawezesha wenye maudhui ya kidijitali kuonyesha na kusambaza na kuuza mtandaoni, yani nikimaanisha online. Mfumo huu unapatikana Play Store na Application Store. Ndugu waandishi wa habari, Baraza la Sanaa la Taifa limetoa kibali cha kufanya tuzo hizi zenye hadhi ya kitaifa zenye lengo la kuwatunza wanamuziki waliofanya kazi bora kwa mwaka husika. Sanjari na hilo, manufaa ya tuzo hizi ni kama ifuatavyo. Moja, sehemu ya hamasa ya utayarishaji wa kazi bora za muziki wa Injili. Mbili, sehemu ya hamasa kwa wanamuziki chipukizi kuendelea kutoa kazi bora. Nini dira ya tuzo hizi? Dira ya tuzo hizi ni kuwa tuzo bora zenye manufaa kwa wasanii na tasnia ya muziki wa Injili wa Tanzania. Tutatumia mfumo gani wa tuzo za umiliki wa Injili wa Tanzania? Hizi ni tuzo za ubora, sio tuzo za umaarufu. Hivyo basi, wanamuziki wote wa muziki wa Injili waliofanya kazi bora wanastahili kupata tuzo kulingana na vigezo. Ndugu waandishi wa habari, ili kushiriki tuzo hizi za muziki wa Injili wa Tanzania, wanamuziki wa Injili wa Tanzania watawakilisha kazi zao kwenye mfumo maalum wa tuzo ambao utatangazwa rasmi siku ya uzinduzi wa tuzo. Aidha, mara baada ya zoezi la uwasilishaji wa kazi za muziki wa Injili kukamilika, kutaandaliwa kamati maalumu kwa ajili ya kufanya upembuzi wa awali kwa nia aidha ya kuboresha au kuondoa mapungufu yaliyojitokeza wakati wa zoezi la kamati hili ikijulikana kama Screen Committee. Ndugu waandishi wa habari, mara baada ya Screen Committee kukamilika kazi yake, kutafanyika zoezi la kufanya upembuzi yakinifu chini ya kamati maalumu itakayojulikana kama Academy, ambayo kamati hii itaundwa na wataalamu wa muziki wasiofungamana na tuzo hii. Zao la kazi ya kamati hii ni orodha ya wanamuziki wa Injili watakaoingia katika kinyang'anyiro cha tuzo za muziki wa Injili mwaka 2025, yani list of nominees. Ndugu waandishi wa habari, umma una nafasi kubwa ya kuchagua wanamuziki wa Injili watakaopewa tuzo kwa kupiga kura kupitia mfumo maalum wa tuzo za muziki wa Injili ya Tanzania. Pia kutakuwa na jopo la majaji watakaopiga kura ikiwa ni sehemu ya kuhusisha weledi kwenye tuzo. Taarifa muhimu. Kazi husika. Tuzo zitahusika na kazi zilizotolewa kuanzia Januari mpaka Desemba mwaka 2024. Uzinduzi. Tuzo za muziki wa Injili ya Tanzania zitazinduliwa rasmi mwezi Januari mwaka 2025. Usiku wa tuzo.
Usiku wa tuzo utakuwa tarehe 26 Aprili mwaka 2025. Ukumbi utakuwa The Superdome Masaki jijini Dar es Salaam. Vipengele vya tuzo. Hadi sasa kuna vipengele 20 ambavyo vitatangazwa rasmi siku ya uzinduzi wa tuzo. Mratibu wa tuzo za muziki wa Injili ya Tanzania ni Baraza la Sanaa la Taifa. Ndugu waandishi wa habari, tunaomba mtusaidie kuhabarisha wasanii wa muziki na umma kwa ujumla juu ya ujio wa tuzo za muziki wa Injili wa Tanzania. Pia tunaomba wadau mbalimbali kutushika mkono ili kukamilisha tukio hili katika ubora wa hali ya juu.
Mimi naitwa Bwana Abel Ndaga, ni afisa sanaa mwandamizi kutoka Baraza la Sanaa Taifa BASATA. Leo tuko hapa sisi kama Baraza la Sanaa Taifa BASATA kuwaunga mkono wenzetu Mahali Sokoni ambao ni wadau wetu, wamesajiliwa na Baraza la Sanaa Taifa BASATA na wamepata kibali cha kuendesha tukio hili kama wadau. Lengo la tuzo hizi za muziki, tuzo za muziki wa Injili Tanzania ni kuibua vipaji vipya vya muziki wa Injili, lakini vile vile kuchochea chachu katika muziki wa Injili. Na kama alivyosema mwandaji katibu hapa kwamba lengo la hizi tuzo sio kwa kuangalia ule nani tuseme umaarufu wa msanii, hapana. Tunaangalia ubora wa kazi za mziki wa Injili ambazo wasanii wa mziki wa Injili walizitoa kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025 mpaka 24 mpaka tarehe 31 Disemba 2024. Kwa hiyo tunawasihi wasanii wa mziki wa Injili wote hapa nchini ambao wameona walitoa kazi nzuri kwa kipindi hiki cha kuanzia Januari mpaka Desemba 2024, basi watakapotangaza kinyang'anyiro hicho, watakapofungua zoezi hilo la kuwasilisha hizo kazi, wasiweze kuziwasilisha ili sasa tuweze kupata wale wasanii ambao walifanya vizuri katika mziki wa Injili. Sisi kama Baraza la Sanaa Taifa tuko pamoja na wenzetu wa Mahali Sokoni kuhakikisha kwamba tunapata wasanii ambao ni mahiri kabisa katika mziki wa Injili. Asanteni sana.